Nikisema haya yatakuja kutokea puani, yatakuja kutokea puani. Polepole kama mnamhamisha kama makopa, sio deal na sio vizuri. Kumtoa hapo Gongo la Mboto, hapo Gongo la Mboto na kumpeleka Karatu, jeshi la polisi pale, kwenye jeshi la polisi Karatu pale, hamjafanya vizuri. Ndiyo, najua mmepeleka kwa muda, najua mmepeleka kwa muda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, nawaomba sana, kama we ni mgeni kwenye akaunti yangu guys, naomba mnisupport kwenye hii akaunti hii mnayoona. Hii akaunti yangu kubwa imefungwa, hii akaunti kubwa imefungwa. Kuanzia sasa hivi nitakuwa natumia hii akaunti, tutaposti kama kawaida kwenye hii akaunti. Nawaomba mnisupport kwenye hii akaunti, nifike pale nilikuwepo kwenye ile akaunti kubwa. Naomba support yenu washikaji zangu, mashabiki zangu, watu walikuwa wanamsubiri sana kijana wenu, nimerudi tena, ila akaunti kubwa imefungwa guys. Sasa hivi nimerudi kwenye hii, naomba mnisupport kwenye akaunti hii. Kama huja subscribe na unatuangalia guys, usiondoke bila kusubscribe. Nawashukuru sana. E bwana, leo tuna video ya dada yetu Rachel Dangwa. Rachel Dangwa alikuwa anaongelea kuhusu Polepole. Video iliyopita alikuwa anaongelea, alisema kuwa Polepole yupo Kigamboni, lakini hii anadai Polepole amepelekwa Bagamoyo, yuko Bagamoyo, ameenda kufichwa huko leo leo ninavyoongea na nyinyi sasa hivi, alichukua na helikopta ameenda kufichwa huko. Sasa swali hapa tunataka tujiulize, kati ya mimi na wewe, kwa nini wanampeleka peleka Polepole na hawataki kumwachia? Wana faida gani kwake wanapata? Kwa sababu huyo alikuwa ni mfanyakazi, alikuwa anafanyia kazi serikali. Kwa nini polisi sasa hivi wameng'ang'ania kukaa na yeye, kutokumpa uhuru mzee wa watu? Kwa nini? Kuna tatizo gani?
Ndio hivyo, Mheshimiwa Polepole amepelekwa Kidatu, kambi ya polisi iko Morogoro. So alitolewa hapo jioni ya leo. Kwa kweli nafikiri wana haja ya kumwachia Polepole, na hivyo wanavyokuwa wanafanya, wanafanyia mheshimiwa hawafanyi vizuri, kawafanyia kazi. Ni mwana CCM yule, lakini wanavyomfanyia kwa kweli, Samia, fanya utaratibu, mwachie Polepole. Ndiyo, fanya utaratibu, mwachie. Hiyo sio sifa ya kiongozi. Vitu unavyovifanya ni vya kipumbavu na vya kijinga kabisa, ni vya kipumbavu na vya kijinga. Unavyovifanya vitu ni vya kipuuzi sana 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 sana. Nikisema haya yatakuja kutokea puani, yatakuja kutokea puani. Polepole kama mnamhamisha kama makopa, sio deal na sio vizuri. Kumtoa hapo Gongo la Mboto, hapo Gongo la Mboto na kumpeleka Karatu, jeshi la polisi pale, kwenye jeshi la polisi Karatu pale, hamjafanya vizuri. Ndiyo, najua mmepeleka kwa muda, najua mmepeleka kwa muda, lakini Abduli, fikiria ingekuwa kama ni wewe hapo. Kama ni wewe hapo ama wanu mnahangaishwa hangaishwa tu hivyo, mnahangaishwa huku huku na huku. Kitu mnachofanyia Polepole, nakwambia Samia, kitu unachofanyia Polepole kitakuja kukugharimu, kitakuja kukugharimu. Mimi naongeaga tu, mtu anaweza kusema kwani anaongea? Ninaongea na maanisha, I mean it. Sijui unanielewa? Ninaongea na maanisha. Samia, acha masuala yako ya kipumbavu. Kama kiongozi ambaye umeamua kujidirikisha na kujiweka madarakani bila kuchaguliwa na mtu yoyote na kutesa watoto wa watu, itakuja ikugharimu vibaya sana. Abduli, utakuja kurealize haya maneno unayosema, utakuja kurealize ni too late. Kama huwezi kuunderstand, Hamwezi kuunderstand na Abdul yatakuja kukufika. Acheni vitu vya namna hii kutesa watoto wa watu. Acheni kufanya vitu vya namna hii. Hili sio deal. Acheni.
So Rachel Dangwa alikuwa anaongelea maneno mengi kuhusu Polepole, na ukiangalia kwenye akili yako watu wengi wanaokamatwa baada ya Polepole, after or before, wanaachiwa, lakini Polepole bado habari yake haijathibitishwa kuwa anataka achiwe, hataachiwa, itakuwaje, baada haijasemekana. Wewe kwenye akili yako unafikiri kuna kitu gani hapa mpaka sasa hivi kimemfanya hajaachiwa? Yupo hai kweli au amekufa? Kwa sababu hatuwezi kujua. Mi nafsi yangu nikisema niongee nafsi yangu, mpaka sometimes naanza kujiuliza, hivi kweli Polepole yuko hai? Kama yupo hai, kwa nini wako naye mpaka kipindi hiki wanakataa kumwachia? Kuna faida gani pale wanapata kwa Polepole mpaka wanashindwa kumwachia? Hilo ni swali tunatakiwa tujiulize sisi, kwa sababu hatuwezi tu kuongea na kunyamaza wakati tunaona maneno yanavyokuwa na mambo yanavyoenda. So hiyo ndio tatizo sasa hivi tuko nayo, na sio tu Polepole, kuna vijana wengi mpaka sasa hivi wapo kwenye magereza na hakuna hata watu wao wanajua yuko wapi au wako wapi. Ni sana Polepole sasa. Polepole watu wanasemekana tu yuko huku yuko huku, lakini hakuna mtu mwenye uhakika kamili Polepole yupo sehemu gani. Kwa nini sasa serikali yetu inatumika kama hivi? Kwa nini? Kuna tatizo gani? Na wanapata faida gani ukiwa unaishi na yani, ili neno mimi linaniumaga sana guys, linaniuma sana, linanikera kwa sababu kila wakati nikifikiria kwa nini serikali yetu ikikukamata inakupoteza kabisa. Kuna kitu gani wanafaidika kutoka kwa wale watu wanaowakamata mpaka wanapoteza? Kama ni mtu kakamata ni mhalifu au nikafanya tatizo lolote, anabidi apelekwe kwenye kituo cha polisi, apelekwe mahakama, apelekwe magereza, ahukumiwe, ajulikane bana, yule kahukumiwa, yupo sehemu fulani, lakini sio zungusha zungusha zungusha, miaka inaenda, miezi inaenda, unazidi kumpotezea maisha yake mengine. E bana, hiyo sio haki kwa kweli, sio haki. Tukisema ukweli, serikali yetu haifanyi kitu kizuri kwa kweli. Lazima sisi Watanzania tuamke, tuanze kuongea maneno yao. Tutanyamaza, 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 lakini mwisho wake hii ni picha ambayo inakuja kukupa taswira mbaya sana. Haiwezi ikawa hivi tu miaka yoyote tunanyamaza, anakamatwa huyu watu wamenyamaza, kunakamatwa yule watu wamenyamazwa, kunaenda kwa yule watu wananyamaza. Tutakuja kuongea lini? Tutakuja kuongea lini ili kutetea haki yetu? Na hii nchi ni nchi yetu, sisi ndio tunatakiwa tuongee, tutafute haki yetu. Tatizo lililokuwepo ndani ya nchi lazima tuongee, tuseme bana, kuna tatizo hili, kuna tatizo hili, liwekeni hivi. Serikali ndipo anaweza akafanya mambo, lakini kama serikali anatunyima ile nafasi ya kuongea, yani natubana kabisa, yani msiongee, msifanye chochote, anafanya wanavyotaka wao wenyewe. Yani hao ni maneno mazito sana kwa kweli, yanauma. E bana, nashukuru sana guys, ile akaunti yangu ile kubwa imefungwa, nimefungua ya akaunti. Kama kweli ni mgeni kwenye akaunti yetu guys, na kuomba usubscribe ya akaunti ili tufike pale tulikuwa tumefika kwenye ile akaunti kubwa. See next video guys, bye bye.